Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Manispaa ya Chongqing, kusini magharibi mwa China, kivuko kinachojulikana huko kama kivuko cha kikapu kimetumika kwa muda mrefu kama basi muhimu la majini kwa wakulima wa mboga mboga wa mjini Yangdu, kikibeba bidhaa zao mbichi na kuzipeleka sokoni. Kivuko hicho Yuzhongke 2180 kinasafiri kwa saa 2 kutoka Yangdu kwenda katikati ya kaunti, kikisimama katika magati saba kikiwa njiani. Abiria wengi ni wakulima wazee wanaokwenda kwenye kaunti kuuza mavuno yao. Ndani ya chumba, mabenchi ya mbao yanachukua abiria karibu 140. Kwa wazee, kivuko sio tu njia ya usafiri, ni kiungo chao na dunia ya nje, hususan kwa wale ambao watoto wao wanafanya kazi kwenye miji ya mbali. Kwa Chingdai, rubani, kivuko hicho kinatoa safari muhimu kwa wageni, ingawa awali kilikuwa hatarini kutoweka. Zamani barabara mbovu zilimaanisha kuwa wakazi wa huko walitegemea sana usafiri wa mtoni. Hata hivyo, mwaka 2016 barabara kuu mpya ilipunguza muda wa usafiri wa basi kwa dakika 50 tu ikilinganishwa na safari ya saa 2 kwa kutumia boti. Wakazi wengi zaidi walihamia kwenye usafiri wa basi, lakini wakulima wengi bado walipendelea boti ambayo inachukua vikapu vyao vikubwa vya mazao ya kilimo na wanyama hai. Bei pia ni rahisi zaidi. Kupungua kwa idadi ya abiria kulikadiria kukifanya kivuko hicho kuacha kufanya kazi. Mwezi Septemba mwaka 2022, mtoto wa Ching, Ching Yuanze, alirudi nyumbani akiwa na wasiwasi kuwa kivuko hicho kinaweza kuuzwa. Alianza kuweka taarifa za maisha ya baba yake katika boti hiyo na operesheni za kila siku za kivuko. Alizituma video hizo kwenye mitandao ya kijamii. Video hizo zinazoonyesha maisha yao zilipata umaarufu haraka sana na kukusanya mamilioni ya wafuatiliaji. Watazamaji wengi waliacha ujumbe wa tia moyo na michango, wakitarajia kuwasaidia wakulima. Kila mchango wa matumizi yake sahihi, kuanzia mahitaji ya kifungua kinywa mpaka ruzuku ya tiketi, vinarekodiwa kwa umakini na kurangazwa mubashara katika wakati halisi na kujenga uaminifu usiovunjika, kwa kuwa watazamaji wanashuhudia upendo unaokwenda moja kwa moja kwa wale wanaohitaji zaidi. Kivuko Yuzhongke 2180 kinakaribia kustaafu. Kwa msaada kutoka serikali ya huko, boti mpya na ya kisasa inaandaliwa kuchukua nafasi yake. Boti hiyo itakuwa na eneo kubwa la wazi, uwezo mkubwa wa kuzuia upepo na kwa mara ya kwanza itakuwa na kiyoyozi. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.